Kwa kuna market psychology na ni kwa nini independent thinking pays. Kwa sababu kuna mtu alishawahi kusema kwamba market ni kama ni an organism, huwa ina breathe, inapumua. Kwa kuna high tide, kuna low tide, inaanzia kwenye optimism, optimism inaleta euphoria, euphoria inaleta fear, fear inaleta despair, wanazirusharusha, baadaye inaanza recovery, recovery tena inarudi kwenye optimism. Kwa hiyo unapoingia kwenye soko lolote ni vizuri ukajaribu ku measure kwamba tuko katika stage gani. Hapa nilikuwa najaribu kutafakari niweke stage gani soko letu la Dar es Salaam, lakini nikaogopa nisije nika influence mtu yeyote au nikarushiwa mawe. Tuendelee ku observe, baadaye nafikiri tutaweza kujua ni kitu gani cha kufanya, lakini so far so good kwenye soko la Tanzania sidhani kama bado kuna kitu kingine ambacho kiko kwenye hali ya despair, nafikiri huko hatujafika. Most investors, kabla hujaenda huko, nafikiri hapa nilikuwa naongelea kuhusu, yeah, kwamba most investors buy high during euphoria. Hiyo ndo kawaida kwamba during euphoria kimsingi ndo pale ambako market huwa imepeak. Investors wengi ndo kipindi ambacho wananunua. Nakumbuka hicho kipindi cha dot com bubble, ilikuwa 2000, nilikuwa Benki Kuu bado, nikawa niko Marekani. Ile mwalimu wetu alikuwa anatuambia kwamba sasa hivi mtaani ukienda hata madereva taxi wananunua hisa. Kwa akasema hicho ni dalili za kwamba kama mtu yote ananunua hisa mtaani yani na yuko excited, bwana nimenunua jana imepanda, anasema be aware of what is to come. Na kweli niliporudi Tanzania ndio ile dot com bubble ikalipuka. Kwa hiyo sio kama nawasema vibaya madereva taxi, nilikuwa na maana ya kuongelea tu watu wa kawaida ambao pengine hawajawa advised lakini wako kwenye ushabiki na anamconvince mwingine na mwingine naye anaenda anachukua pesa anazipeleka sokoni. Kwa hiyo hapo kitu anachokuwa na create kweli ni hiyo nani, ni hiyo euphoria ambayo inaenda kutengeneza bubble. Almost investors wananunua wakati wa euphoria and they sell low during despair. Wakati an independent thinker ana recognize these cycles as human nature. Hapa ndo Charles Munger alikuwa psychologist mzuri sana. Understand human nature uweze kuprofit from that hizo cycles. Kwa independent thinker uses data and long-term fundamentals, acts opposite the prevailing emotional state only when it diverges from value. This is rational contrarianism, not reflexive opposition.